ويرتقوا به إلى درجات المتقين. أحمده حق حمده المكين، وأشكره على فضله المستبين، وأثني عليه الخير كله في كل وقت وحين، وأصلي وأسلم على خاتم رسله وسيد أنبيائه أجمعين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali yanayotaalaki na ibada yetu hii kubwa ya mwezi wa Ramadhani. Na kwa kuwa tupo katika haya makumi ya mwisho, basi tulikuwa tukizungumzia masala ya itikafu. Leo tuangazie kidogo masala ya Lailatul Qadri. Maana kukumbushana huku lengo kubwa ni kujipanga zaidi katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadri kama mnavyojua na jina lilivyo, ni usiku wa cheo, ni usiku mkubwa sana ambao tunahitajika kwa kila muumini mwenye imani ajitahidi kuutafuta usiku huo, min ajali alqurbi wa ta'at, kwa sababu kutafuta Lailatul Qadri katika huu mwezi wetu wa Ramadhani uliobarikiwa ni katika ajali alqurbi wa ta'at, ni katika mambo matukufu zaidi ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na ni mambo matukufu zaidi katika taa ambazo za Mwenyezi Mungu. Lima sahha ni Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba ilivyosihi Mtume ametuambiaje, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba yeyote atakayesimama usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, hali ya kuwa ni mu'min mwenye imani ya kwamba Mwenyezi Mungu ametaka tutafute fadhila hizi, kisha ihtisaban, na kutarajia kwa kuwa anahangaika na kutafuta, basi Mwenyezi Mungu atamlipa kwa hilo. Basi mtu mwenye kusimama kwa sura hiyo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na katika hadithi ya Ubada bin Samit amepokea Imam Ahmad fi musnadihi, huyu Ubada bin Samit alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na Lailatul Qadri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiyo Lailatul Qadri fi Ramadhan, ipo katika mwezi wa Ramadhan, faltamisuha fil ashr al-awakhir fa innaha fi witrin. Hiyo Lailatul Qadri ipo katika Ramadhan, itafuteni katika makumi ya mwisho, nayo ipo katika zile witri. Akabainisha katika riwaya fi 21, 23, yani mwezi tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Katika hii riwaya akasema au fi akhir laila, au mwisho ule usiku ambao ndio unaandamiwa kuangalia mwezi. Faman qamaha, basi mwenye kusimama siku kama huo, wabtaghaha, na akautafuta imana na tisaban, hali ya kuwa ni mumin, ana imani nayo kwamba na anatarajia Mwenyezi Mungu atamlipa. Thumma wafaqat lahu, kisha akaafikiwa kuupata huo usiku wa cheo. Ona katika hadithi Mtume anasema thumma wafaqat lahu, yani hiyo Lailatul Qadri ikawafikiana na huyu mtu juhudi yake ya kuutafuta. Maana kwamba hapo sio kila mtu anapata, kwamba wafaqat lahu, ikawafikiwa Lailatul Qadri ipo, lakini wewe sasa umeipata, ndio hapo pa kupigania. Huyu ikiwa mtu amepata taufiki, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa katika yaliyotangulia madhambi yake, Na pia wama taakhar, katika riwaya hii kwamba na yale ambayo yatakayokuja baadaye madhambi yake atasameheka, kwa maana ya kwamba kutokea umeteza bahati mbaya Mwenyezi Mungu humpa afwa, au kwa maana nyingine wanasema wanachuoni kwamba hatopata nguvu na kuzidiwa na sheitani mpaka afikie kufanya jambo ambalo litamuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio Lailatul Qadri ilivyo kwa jinsi inavyohitajika ifanye, kwamba watu wanatakiwa waitahari, waitafute. Huu ni usiku mkubwa, liadhimi lailati inda Allah Ta'ala. Kwa ule ukubwa huu usiku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaubainisha kwa kuupa utukufu mwingine wa ziada kwa kuteremsha Qur'ani. Mwenyezi Mungu akatwambia katika Suratul Qadri kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, na kipi kilichokujulisha wewe hii ni Lailatul Qadri? Hapa sio kwamba swali nataka jawabu kwamba utaujuaje Lailatul Qadri. Hapa tunawajulishwa kwamba usiku wa Qadri shani yake ni kubwa sana, kwa hiyo jitahidini mwende. Ndio maana tukaambiwa wama adraka ma Lailatul Qadri, sio kwamba Mwenyezi Mungu anataka jawabu, atupa kwamba tufahamu ai shanuha, shani ya jambo kama hili Lailatul Qadri ni kubwa sana, jitahidini kuliendea. Famahma hawala almar'u, kadri atakapojitahidi mtu idraka adhamatiha, kutaka ule ukubwa wake na utukufu wake, la yuhitu fahmuhu biqadri, hawezi kuonea kabisa ule ufahamu wake akaifahamu Lailatul Qadri ndio iko hivi, la, bali ni kwa kiasi chake maalum. Ghaira anna Allah ta'ala qad a'lama nabiyahu sallallahu alaihi wasallam dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulishwa kwamba usiku kadhaa, na yeye ndo akajitahidi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuwekee wazi, kajitahidi sana. Maana Mwenyezi Mungu alimfunulia kwamba Lailatul Qadr ni siku kadhaa, kisha akamsauzisha ili ile ile hali aliyotaka Mwenyezi Mungu ya watu kujipinda kujituma iendelee kuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amebainisha katika aya hii akatwambia kwamba ni Lailatul Qadr afdalu min alf shahr, nayo ni miaka 83 na miezi mitatu mtu anafanya ibada kwa huo usiku mmoja. Na ilipokuwa kwamba daraja hii Mwenyezi Mungu ameihusisha katika, akaiteremsha Qur'an katika Lauhul Mahfudh ila Baitul Izza, katika Baitul Izza, kwa maana ya kwamba ule utukufu uzidi kuwa juu ya utukufu, maana kitu kitukufu kimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu, maana kwamba imekuja kutukuza zaidi ile Lailatul Qadr. Akaishusha kwa mara moja namna kutoka Lauhul Mahfudh ila Baitul Izza, kisha ikawa anashushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani munajjaman, yani muqassaman mufassalan, kidogo kidogo alikuwa anashushiwa, ikitoka leo kuna tukio hili anapewa, leo kuna jambo hili anapewa, kuna jambo hili anapewa, mpaka takriban muda wa miaka 23 ambayo miaka aliyofishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutoka kupewa utume miaka 40 mpaka kufa kwake miaka 63, Qur'ani ilikuwa inashuka kwa sura kama hiyo. Na hivyo hivyo usiku kama huu ameuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Laila Mubaraka, ni usiku uliobarikiwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam itamisuha, alikuwa ahimiza umati wake kwa kweli wautafute, kwa sababu ni usiku uliobarikiwa. Wa'adhama, na ameuweka utukufu mwingi, wa fakhama shanaha katika Suratul Qadri alipotuelezea, na pia akaweka shani yake kubwa katika Surati Dukhan, kwa sababu sema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka fiha yufraqu kullu amrin hakim, kwamba ndani yake ndio mambo yote huwekwa sawa, ajali za watu, arzaki za watu, kwamba ni usiku ambao unatakiwa watu tujitahidi kuuendea. Ibn Uyayna anatuambia yeye kwamba katika Qur'an hakuna kitu ambacho kiliotangulizwa, qad alamahu Allahu ta'ala ma kana fihi wa ma yudrika fa innahu lam yu'lam ma kana fil Qur'an wa ma adraka, kwamba yale yaliyokuwa ndani ya Qur'an na nipi nitakujulisha kwa ndani ya Qur'an. Yeye anapotambia basi mfumo huu ndio umetumika katika kuielezea na kuiweka Lailatul Qadr. Qur'an ina maana nyingi sana Anaipata yule ambaye amejibidiisha kuipata, anaifikia yule ambaye amejitolea kujituma kuifuta hiyo Qur'an. Basi na Lailatul Qadri ni iko hivyo hivyo. Mtume sasa akajitahidi haki ya kujitahidi kuitafuta na kuwahimiza masahaba zake waitafute, kama anavyotuambia Abu Sa'id al-Khudri katika riwaya hii ambayo ni mapokezi ya Imam Bukhari na wengineo, kwamba anatuambia Sa'id al-Khudri kwamba i'takafna ma Rasul sallam al-ashr al-awsat, tulikaa na Mtume sallam i'tikaf makumi ya katikati. Falamma kana sabihata 20, zamani ilipokuwa asubuhi ya siku ya 20, naqalna mata'ana, tukaondoa virago vyetu tukarudi zetu majumbani, maanake zimeshakuwa tumepata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita, faman kana, akawaambia baada ya kuwaita na kuambia kwamba man kana itakafa falyarji ila mutakafi, aliyokuwa amefanya itikafu basi arudi katika itikafu yake, maanake anakusudia ile kumi la mwisho sasa. Fa inni raaitu hadhihi al-laila, kama nimeona usiku huu, wa raaituni, na nimeonyeshwa, asjudu, ninasujudu fi ma'in wa tin, katika maji na udongo, ishara ya kwamba, alama ya kwamba Lailatul Qadri ipo katika nafasi hiyo, maanake imeoteshwa. Na kweli anasema Said al-Khudri, waliporejea msikitini na kuweka virago vyao wakaendelea kuwepo mle. Maanake unapoingia msikitini, chochote unachokifanya mle katika sura ambayo Allah ameridhia ni sehemu ya ibada, hata ukalala tu na usingizi, kwamba mtu mwenye kufunga ni ibada kamili, ukiacha kwamba wewe uko ndani ya msikiti, ule usingizi wako wewe ni ibada kamili, kwa sababu umenusurika na mambo mengi katika huenda ingekubabaisha ukaharibu somo yako. Kwa waliporejea anasema hajati sama, hajati sama, ikatiririka mbingu, ikatiririsha nini? Fa amtarna, maana ikajikusanya ikajikusanya mpaka ikanyesha mvua. Anatuambia sahaba jalili Sa'id al-Khudri kwamba fawalladhi ba'athahu bilhaq, ninaapa kwa yule ambaye amemtumiliza kwa haki kwamba laqad hajati as-samau min akhiri dhalika al-yawm, kwamba imebubujisha, imetiririsha, imetaharaki mbingu kwa kuteremsha mvua mpaka mwisho kabisa wa siku kama hiyo. Wakana almasjidu ala arishin, kipindi hicho sio misikiti yetu kama hii ya sakafu. Misikiti yetu ilikuwa ni arishi kama kibanda tu yani. Falaqad raaitu ala anfihi sallallahu alaihi wasallam wa arnabatihi, na ile kini chake cha pua, kwamba athar mai wa tin, akawamuona Mtume sallallahu kwamba aliposujudu imeonekana ile athari ya maji wa tini katika ile msikiti, kwa sababu kwamba ilikuwa ni mvua kubwa, ingawa ardhi imenyonywa maji, lakini aliposujudu Mtume sallallahu ikaonekana athari kama hiyo. Na ndio maana maulama wanachukua kwamba ni dalili na alama ya kuwa kwamba siku hiyo ya Lailatul Qadri inakuwa na sura ya mvua, hata ikiwa ni kipindi cha kiangazi. Sio kwa sababu sasa masika bwana mvua inanyesha. Hata ikiwa ni kipindi cha kiangazi, lazima itakuja ishara ya mvua, na siku ya pili jua yake linakuwa sio lenye miale mikali. Ikiwa yenye miale mikali, basi bado haijakuwa Lailatul Qadri. Kwa sababu hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufahamisha. Wakana sallallahu alaihi wasallam yahuthu ummata ala tahriha litanala fadliha wa adhimi ajriha. Fa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala taharraw Lailatul Qadri fi al-witr min al-ashr al-awakhir fi Ramadan, kwamba itafuteni, jipindeni. Taharra, imetumika neno la taharra kwa maana watu wajitume, wajitahidi, si itakuja hivi hivi tu, la, kwa kujituma na kujitahidi. Hivi hivi huwezi ukaipata, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma ya umma wake kajitahidi kuwawekea wazi umma wake waweze kuipata kwa mara moja, lakini Mwenyezi Mungu hakulitaka hilo. Hata katika riwaya alipokea Imam Bukhari kuielezea Lailatul Qadri, kwenda utakuta riwaya hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaambiwa kwamba siku fulani ndio Lailatul Qadri. Kwa hiyo akatoka mbio Mtume sasa kwenda kuwajulisha Waumini kwamba jamani, leo ndio Lailatul Qadri. Lakini fatalaha, katika riwaya anasema kwamba fatalaha rajulani minal muslimin, wakawa wamepambana na wamepigana wawili katika Waislamu, tanaza, na bahati mbaya watashata na wakatukanana siku kama ile ambayo aliambiwa Mtume sasa kwamba leo ndio Lailatul Qadri. Mtume anasema katika riwaya hii, kharajtu liukhbirakum, nilitoka ili nikupeni habari bi Lailatul Qadri, kwa siku ya nini ya Lailatul Qadri. Fatalaha fulani wa fulani, fulani na fulani walikuwa wanatukanana na kugombana, farufiat, ikaondoshwa Lailatul Qadri, ikaondoshwa. Wa asa an yakuna khairan lakum, Mtume akawa anaongea kwa kusikitika, huenda hii kuondoshwa na kunyanyuliwa ni kheri kwenu nyinyi. Faltamisuha fi tasi'a was-sabi'a wal khamis, basi tafuteni katika 9, katika 7, katika 5 ya 20, ile 10 la mwisho. Yote Mtume alikuwa anabainisha sababu nini? Anawatakia kheri umma wake, anawatakia huruma. Lakini manhaj